Awal anakagua bunduki zake akijiandaa kufanya doria kwa usiku mwingine, kitu ambacho yeye na vijana wengine wamekuwa wakifanya kwa miezi kadhaa. Wao ni sehemu ya kundi la vijana waliojitolea kufanya doria ili kujaribu kuilinda jamii yao kutokana na mashambulizi ya magenge yenye silaha ambayo hufanya mashambulizi wakati watu wamelala na kuwateka nyara raia wakiwemo wanafunzi. Tumejizuia kutaja jina la mji au kusema majina ya kweli ya wapiga doria wa kujitolea kutokana na sababu za usalama.
Abin da ya sa na mallaki bindiga saboda in kare kaina da al'ummar unguwata, gwamnati ta gaza, ba ta iya mana abin da ya kamata.
Nimeamua kujihami kwa silaha hizi kuilinda familia yangu kwa sababu serikali imeshindwa kulinda usalama wetu.
Aliyu ambaye anaongoza doria usiku anasema hakuna njia nyingine isipokuwa kuchukua silaha.
Aiki ne namu wanda.
Hili limekuwa jambo muhimu kulinda familia zetu. Wezi wa ng'ombe na watekaji nyara wamekuwa wakitutisha, wanatuua pia. Hatuwezi kukunja mikono na kuruhusu hili liendelee.
Jimbo la Kaduna limekuwa kitovu cha vitendo vya utekaji nyara ambavyo vimeishtua nchi. Utekaji nyara kwa kuomba fidia umeongezeka tangu mwaka 2020 huku watu 2000 walitekwa nyara katika jimbo la Kaduna pekee kwa mujibu wa serikali ya jimbo. Watu wengine 937 waliuawa katika mashambulizi ya majambazi. Nasiru Sani amejitokeza kuunga mkono doria za jamii baada ya watekaji nyara kushambulia makazi ya familia yake mwezi Disemba.
Kawai ni dai iya abin da na sani ina cikin ɗaki.
Nilikuwa chumbani kwangu baada ya usiku wa manane wakati nilisikia kelele ndani ya nyumba. Kupitia dirishani niliwaona watu sita wakiwa na silaha. Walipiga kelele, sisi ni Boko Haram, tutawaua msipofungua mlango. Waliweka bunduki zao kupitia dirisha langu na kuanza kufyatua risasi ndani ya chumba. Nilishika bunduki moja, lakini walinishinda nguvu. Walipiga risasi mara kadhaa.
Sani alizungumza akiwa katika hospitali ya Kaduna ambako amekuwa akipatiwa matibabu tangu mwezi Januari kwa majeraha mengi ya risasi. Wakati akipata nafuu, alikuwa anajaribu pia kumwokoa mke wake ambaye ni mjamzito.
Sun tafi da iyalina tabbas.
Walimteka nyara mke wangu na kuomba fidia ya naira 500,000. Tulikusanya pesa na kumtuma mtu azifikishe, lakini walimteka nyara pia mjumbe huyo na kuomba pesa zaidi.
Hatimaye mke wa Sani aliachiliwa huru mwishoni mwa mwezi Februari baada ya kulipa jumla ya naira milioni 1, zaidi ya dola 2400. Alijifungua mtoto wa kiume mwezi Machi. Jamii zinapoamua kutumia doria za raia wenye silaha, mambo yanaweza kuharibika. Kwa mfano, majambazi waliwaua watu wanne waliokuwa wakifanya doria katika eneo la Birnin Gwari huko Kaduna mwezi Mei. Katika jimbo jirani la Niger, majambazi waliwaua wapiga doria 30 katika tukio moja mwezi Juni. Mwezi Agosti, gavana wa jimbo la kaskazini la Katsina aliwataka raia wajihami kwa silaha dhidi ya wahalifu. Lakini Kabir Adamu, mtaalamu wa athari za usimamizi wa usalama, anasema raia wanapopewa silaha matatizo huongezeka.
In certain instances,
Katika baadhi ya visa, viongozi wa kijamii au viongozi wa wanamgambo wanagawa silaha. Athari yake ni kwamba baadaye inasababisha mzozo zaidi.
Raia wenye silaha wapiga doria wameshutumiwa kwa kujichukulia sheria mkononi, ikiwemo kuua watu kiholela. Katika jimbo la Niger pekee, watu 86 wa kabila la Fulani waliuawa kiholela katika miezi minne ya kwanza ya mwaka, kimesema chama cha wafugaji Miyetti Allah, kundi la kitamaduni la Wafulani. Vifo vimeripotiwa pia katika maeneo mengine ya nchi. Marufuku ya serikali kuu juu ya raia kumiliki silaha imeimarishwa na sheria za jimbo la Kaduna, anasema kamishna wa jimbo wa usalama wa ndani Samuel Arwani.
It is illegal.
Ni kinyume cha sheria kumiliki silaha bila leseni. Hakuna uhalali wa watu binafsi au raia kuchukua silaha dhidi ya raia wenzao. Ikiwa unahisi mtu anakutishia, unapaswa kuripoti kwa vyombo vya usalama.
Lakini raia wengi ambao hawana uhakika kwamba maafisa wa usalama watajitokeza kwa wakati ili kuepusha hatari, wanapendelea kujilinda kuliko kutii sheria. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.